Ni mizozo ya soka dimbani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo hii moja kwa moja inapotoka. Asante. Ni video zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi. Ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Video hizo zinaonyesha shambulizi lililofanywa na ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi. Ndege hiyo imeharibu gari la kivita la Ukraine. Shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi limefyekafyeka, likanyukanyuka, likaangamiza angamiza gari matata sana la kivita la Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa video ya ndege isiyokuwa na rubani siku ya Jumatatu. Ndege iliyoripotiwa kuonyesha umahiri katika shambulizi dhidi ya gari la kivita la Ukraine. Shambulizi hilo limefanyika katika eneo la mpaka la mkoa wa Kursk. Nimeangalia video hiyo. Katika video hiyo, kanda za video zinaonyesha kile kinachoonekana kuwa ndege ya Urusi ya Inokhodets. Kwa jina jingine inaitwa Orion. Ndege hiyo ina urefu wa wastani. Ni mare, unaweza kusema ni ya kiume. Ndege hiyo ilishambuliwa kwa bahati mbaya. Ndege hiyo ilishambuliwa wakati ikilifuatilia gari moja la Kiukraini. Gari hilo lilikuwa linaendeshwa barabarani kwenye eneo lenye miti mingi. Baada ya ndege hiyo kushambuliwa, gari la Kiukraini likajihisi kwamba liko salama, likawa limeegeshwa. Liliegeshwa nje ya jengo, limetulia. Wanasubiri nini? Sikuweza kutambua. Lakini ghafla gari hilo linapigwa na bomu kubwa sana, linapigwa na bomu na mlipuko mkubwa sana unatokea. Mlipuko huo unapoanza kusambaa, inaonekana ndege moja isiyokuwa na rubani ikieleaelea juu ya moshi unaotoka kwenye gari hilo. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani, baada ya kuhakikisha kwamba shambulizi limefanyika, ikaondoka zake. Kutokana na wataalamu wa mambo wanasema kwamba ni kombora la reza. Kombora hilo ni la KH-BPLA, ndilo lililotumika, ndilo lililorushwa na ndege hiyo isiyokuwa na rubani. Gari hilo la kivita la Ukraini liliishia kuharibiwa kabisa. Picha zinaonyesha wazi. Picha sikuweza kuziweka hapa safari hii kwa sababu ninapoweka picha hapa maumivu mengine nayajua mimi mwenyewe huku. Nitakazojaliwa kuweka nitaweka, nisizojaliwa kuweka mtanisamehe. Katika wiki chache zilizopita, ndege nyingi sana za Kirusi zisizokuwa na rubani zinaitwa meri au za kiume zimerudi kwa mshangao kwenye uwanja wa vita. Zimerudi huko Kursk. Katika mkoa wa Kursk, ndege hizo zimewekwa ili kuliangamiza jeshi la Ukraini. Zinaliangamiza angamiza, zinalifyeka fyeka, zinalinyuka nyuka. Ndio maana hilo jeshi halisongi mbele wala halirudi nyuma. Nyuma pa moto, mbele pa moto. Magharibi usiseme, mashariki usiseme, wamewekwa kati. Hawana mikakati, wanatumia tu manati na kujificha kwenye miti. Ndio shughuli ya wanajeshi wa Ukraini, hawana jipya kabisa. Wanajeshi wa Ukraini walivamia eneo la Kursk la Urusi mnamo mwezi Agasti. UAV za kiume, hizo ndege zisizokuwa na rubani, ndege ni kubwa hizo, zilitumika sana mwanzoni mwa mzozo kati ya Urusi na Ukraini. Zilitumiwa kikamilifu na pande zote mbili mwanzoni mwa mzozo. Hata hivyo, zilipoteza ufanisi wao.
Zilipotezaje ufanisi wao? Zilipoteza ufanisi wao baada ya Kiev na Moscow kutoa ndege nzito za kuzuia ndege hizo. Baada ya Kiev na Moscow kutoa na kuanza kutumia mifumo ya ulinzi wa anga ya kutoa onyo la mapema. Onyo hilo linatolewa kwa wanajeshi wao, huku ndege kubwa zisizokuwa na rubani zikiishia kutoweza hata kurusha risasi moja, zikawa zimetoweka kwenye uwanja wa mapambano, wakawa wameziondoa katika uwanja wa mapambano katika mkoa wa Kursk. Ukraini hawana ulinzi wa anga wa kutosha katika mkoa wa Kursk. Ukraini hawana ndege kubwa kubwa za kuweza kuzuia hizi ndege kubwa zisizokuwa na rubani za Ukraini za Urusi. Ndio maana Urusi imerudisha ndege hizo, ndio maana ndege hizo zinapambana na Waukraini, na ndio maana ndege hizo zinawaangamiza angamiza, zinawafyeka fyeka, zinawanyuka nyuka na kuwakanyaga kanyaga wanajeshi wa Ukraine. Ni makadirio tu. Kulingana na makadirio ya jeshi la Urusi, Ukraini imepoteza takriban wanajeshi 16,400 waliouawa na kujeruhiwa. Ukraini imepata hasara kubwa sana ya nyenzo, yaani hasara kubwa sana ya vifaa vya kijeshi. Mpaka leo hii Ukraini imepoteza vifaru 127, si haba. Ikapoteza magari ya kivita 60 madogo madogo, ikapoteza magari ya kivita 95 ya kubeba wanajeshi wenye silaha. Hayo tunayajua vizuri, huwa tunayaona sana mitaani, pamoja na karibu magari mengine 800 ya kivita ya Ukraini yameharibiwa haribiwa, yakakanyagwa kanyagwa, yakafyekwa fyekwa, yamefyekwa fyekwa katika mzozo unaoendelea katika mkoa wa Kursk. Ndo kinachoendelea. Anaitwa Apti Alaudinov. Apti Alaudinov huyu ndo kamanda hasa wa makomando wale wanaopambana kule katika mkoa wa Kursk. Anathibitisha kwamba yes, jeshi la Ukraini limezungukwa na lenyewe linachofanya ni kuzunguka zunguka tu pale pale kwenye mzunguko lilikozungukwa. Hakuna kinachoendelea zaidi ya kufyeka mwanajeshi mmoja baada ya mwingine wa Ukraine. Tukimalizia na breaking news, unaambia kwamba Israeli wameshambulia malengo 1600 ya Hezbollah kule kusini mwa Lebanon, na wananchi wa Lebanon wanakimbia kwenye makazi yao. Kitakachotokea kule itabaki kuwa ni historia. Wataweza kweli Israel? Watafanikisha kweli kile wanachotaka kukifanya? Walitumia akili mbovu sana, lakini nao wanachapwa, wanapigwa kweli kweli kule kwao, japokuwa wasemi na hawatoi taarifa. Makombora ya Hezbollah yana strike deep inside Israel.